Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya kumcha kwake. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad manna Allahu 'alal mu'minin, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pindi alipowatumia mtume au pindi alipomtuma mtume, mtume ambaye anatokana na nafsi zao. Yatlu alaihim ayatihi, mtume huyo akiwasomea waumini hao aya zake, wayuzakihim, na akiwatakasa, wayuallimuhumul kitab, na akiwafundisha kitabu, yani Qur'ani, wal hikma, na hikma. Wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin, watu hao kabla ya kuja mtume walikuwa kwenye upotevu uliokuwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa ajili ya kuja kuwatoa watu katika upotevu ili kuwapeleka katika nuru. Sasa sisi Waislamu ni lazima tuifurahikie neema hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha dini yetu ya Kiislamu. Amekuja kufundisha mambo mbalimbali. Mtume ameleta ustaarabu ambao hadi leo hii tunajiona kwamba ni wastaarabu, lakini ni kutokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuwa Mtume ametuletea ustaarabu sisi Waislamu, lakini inafikia mahala Mtume tunambeza, Mtume tunamdharau, Mtume hatumuheshimu kwa yale yote aliyokuja nayo. Mpaka leo hii unaonekana ni mtu mbele za watu. Kwa nini inafikia hatua kama hii, ndugu zangu Waislamu? Tunashindwa kumheshimu Mtume, tunamdharau Mtume ambaye leo hii ametuletea ustaarabu tulionao. Jambo hili ndugu zangu Waislamu ni jambo ambalo ni hatari sana, kwani bila ya mtume kutuijia sisi tusingekuwa katika uongofu. Kwa nini mtume tunamweka pembeni, tunafanya mambo yetu? Kwa Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mtume ni sawa na mimi na wewe, anakula kama mimi, anakunywa kama mimi, anafanya kila mambo ambayo anatakiwa afanye mwanadamu. Si kweli. Hayo mambo ambayo yanafikiriwa kwamba mtume ni sawasawa na mimi na wewe si kweli. Mtume ana daraja yake nyingine kabisa, daraja ambayo Mwenyezi Mungu amemtukuza kwa daraja hiyo. Alafu leo hii mtu anaweza akasema mtume ni sawa na mimi na wewe. Hili jambo ndugu zangu Waislamu si kweli, kwa sababu mtume kabla ya kupewa utume Mwenyezi Mungu alimwandaa, alimfanyia maandalizi makubwa kabisa kwa kujua kwamba mtume huyu anakuja kuwa ni bwana katika ulimwengu wote. Sasa mtume atakuwaje sawa na mimi na wewe? Ikiwa wewe unayesema kwamba mtume sawa na mimi na wewe, hata mwenyekiti wa mtaa hakutambui, lakini mtume anatambulikana dunia nzima, mbinguni anatambulikana, ardhini anatambulikana. Katuletea Uislamu, katufundisha mambo mbalimbali katika dini yetu, lakini sisi tunaacha mambo yale, tunafata mambo yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alipomtuma kuja kuwatoa watu katika kiza, kuwaweka katika nuru. Ndugu yangu Muislamu, sote tunafahamu ya kwamba mtume ni taa inayoangaza. Sasa nitakupa mfano mdogo tu. Kati ya macho yako wewe na taa, kipi kinachoona? Kwa sababu ukiwa kwenye giza huoni, mpaka kwa msaada wa taa ikikuangazia ndipo unaweza ukaona. Kwa hiyo mtume kuja kwake yeye ni sawasawa na taa kuja kutumulikia. Tulikuwa katika giza, giza nene kabisa. Mtume akaja kutumulikia tukaona, tukafahamu mambo mbalimbali katika dini yetu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hii mtume anapofurahikiwa ama anaposherekewa, watu wengine wanaona kwamba ni mambo ya kipuuzi. Ndugu zangu Waislamu, bila ya mtume huko kwa Mwenyezi Mungu sijui unafika vipi? Kwa sababu mtume ndiyo njia. Wewe humtaki, unakaa pembeni, unategemea utafikaje kwa Mwenyezi Mungu? Pia kuna watu wanakwenda katika vikao ambavyo anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mtume anatajwa, mashehe mbalimbali wanamzungumza mtume, watu wamekaa na simu zao wanachati. Hivi hata hao malaika wanaoandika thawabu, nadhani wanaweza hata wakakushangaa, umefuata nini pale? Watu wako wanachati na simu zao, mtume anaswaliwa. Ndiyo maana inafikia hatua kwamba wale watu wanaompinga mtume wanapata pa kusemea, kwa sababu sisi ambao tunayemsherehekea mtume ambaye ni neema kwetu, ndiyo tunaonesha dharau kwa mtume. Hivi unafikiri ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu atakuacha hivi hivi? Unamdharau mtume wake ambaye amekuja kukupa ustaarabu? Ndugu zangu, hii inasikitisha sana. Hii inasikitisha sana. Mafundisho aliyokuja kutufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeyaweka pembeni, tunafuata mafundisho sijui ni ya nani. Mtume amekuja kuukomboa ulimwengu. Mtume Muhammad amekuja kumkomboa mwanamke wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake katika Qur'ani ya kwamba qul li azwajik, Ewe Mtume, waambie wake zako, wa banati, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wa waumini, yudnina alaihinna min jalabibihin, washushe vizuri shungi zao, dhalika adna an yurafna fala yuudhain. Kwa kufanya hivyo watafahamika, watajulikana kwamba huyu mwanamke wa Kiislamu, huyu ni mke wa muumini, huyu hivi, watafahamika, hawawezi wakabugudhiwa. Miluzi miluzi ile itakuwa haipo katika mabarabara. Amekuja kumpa stara mwanamke Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu ifikie hatua ya kusema kwamba mtume ni sawa na mimi na wewe. Ndugu zangu Waislamu, tunakosea kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha hata namna ya kula.